Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Zuchu kwenye page ya Good People Gang siku ya jana, baada ya kuwa ameposti hii video ya Diamond na Zuchu wakiwa wanaelekea zao, wakiwa wanaenda zao, Diamond Platnumz alikuwa anaenda zake London, so akawa anaagana hapa na Zuchu na nini safi pale airport. Sasa watu bwana wamekuja hapa na kuanza kulalamika, wanadai kwamba watu hii video kwa jinsi ambavyo imetrend kuanzia jana, watu wanaiposti kwenye peji za maudaku na nini, na watu wanaanza kuzungumza kuhusu vitu mbalimbali. Sasa kuna shabiki hapa ambaye anajiita Chitoto Fei, yeye amekuja na kuanza kuwasema watu kwamba hii issue bwana walipewa tahadhari na Mange Kimambi kitambo sana kwamba kuna matukio ambayo tayari yameshapangwa jamani, yanaenda kufanyika, lakini watu wanakuwa ni kama vile wamesahau kabisa ile tahadhari ambayo walipewaga na Mange Kimambi. Yaani sasa hivi wamejaa kwenye mfumo wa zifu kwamba hawakuwa wanajua chochote kile. Sasa huyu hapa anasema hivyo Watanzania mtajielewa lini? Anasema nyie ni ng'ombe au watu? Anasema huyu mwenzenu kavaa hilo likaptula makusudi na kuposti hizi video ili mumuongee. Anasema na nyie kweli mnaanza kumjadili. Anasema hamjitambui nyie, mmeshasahau kabisa kuhusu mambo ya no reform no election. Mmepewa nini nyie? Yaani hapo ilitakiwa msimjali kabisa. Wakose pumzi, kila wanachokiposti hakuna wa kuwajali. Kike za kijinga, lakini nyie tayari mmezipokea kama wajinga vile. So maana huyu hapa anasema watu walipewa tahadhari lakini wameshasahau kila kitu. Sasa hivi wanadunda na biti, kila ambacho wanakiposti ndo kitu ambacho Mange Kimambi pia alikisema kwamba Watanzania wanapenda sana udaku. Kwa hivyo kusema kwamba eti waache kuwafuatilia mastaa wao ni kazi kweli kweli. Ni kitu ambacho ni kazi mno, kwa sababu Watanzania wanapenda udaku. Kwa sababu kwamba yani watu wengi bwana ni kama hawajitambui. Anasema kwamba da, hii nchi bwana, eti ndani ya siku mbili tu washajisahau kabisa na wameingia kwenye mtego wa hao jamaa na walishapewa tahadhari. Solution ilitakiwa wapigwe tu shoti za umeme, anasema ili wafungue akili zao, maana inaonekana akili zao zipo makalioni wamezikalia. Yakasa kwamba yani mimi napata hasira. Yakasa kwamba no reform no election. Ambaye anaamini Zuchu ni mali ya Simba wake like hapa anasema hii movie inayoandaliwa kuweni tayari na matukio zaidi. Nimependa hilo pensi ambalo amelivaa Zuchu. Hiyo pensi vipi tena mmenoga, lakini hapa kavaa nini jamani? Jamani ukimwangalia Zuchu ndio unapata nguvu ya wewe kulinogesha penzi lako. Anyway, huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa wale ambao wanauliza kuhusu dressing ya Zuchu, anasema inabidi mjiulize kwamba mshawahi kumuona bilionea yoyote yule anavaa vizuri. Anasema kwamba mtu yoyote ukitaka kuwa successful katika maisha yako, anasema hutakiwi kujali kuhusu jinsi gani, kuhusu muonekano wako, kuhusu nguo unazozivaa. Unatakiwa ujali kuhusu savings zako, pesa zako, namna gani inaingia, namna gani inatoka. Anasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kutekea pesa yani. Anasema huwezi kukuta tajiri anaishi maisha fulani hivi ya show. Anasema so mwacheni Zuchu kwa sababu anajua kitu gani ambacho anakifanya. Watu inabidi mwache wivu. Hakuna tajiri ambaye mwishamuona anavaga vizuri manguo nguo fulani. Yakasema kwamba no reform no election. Mtoto anapenda sana, anampenda sana Nasibu huyo. Kwa sababu kwa maana Nasibu pia anampenda sana huyo mtoto, maana hajashikiwa panga wala nini, na bado yupo naye na hajifichi. Kwangu mimi namuona, kwangu mimi muona kwamba kwangu mimi mnaoponda kwenye swala la mapenzi bado, na ndio maana mnaachwa kizembe kila siku, okay? Yakasa kwamba angalau angalia watu wako, kwamba Mange Kimambi, angalia watu wako unaowapigania wako huku wanasharadia umbea. Yakasa kwamba kama nawaona kina Mange, Maimartha na Karima Story. Yakaja akasema kwamba wanacheki simu hawajaona bado. Huyu akaja akasema pia kwamba nilichogundua hakuna kiss ya live, zote ni simple, zote ni sample sample tu.
Kwa sababu kwamba waja bwana bado hamjasema, yani mpaka mseme bado hamjasema hadi useme. Wanawake bwana du, anasema kwamba nasemaje? Anasema Diamond kajichukulia zake kwa flat screen safi, ana enjoy nako. Mr and Mrs Nasibu, Oxford Dictionary should change the meaning of confidence to Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba hata Oxford Dictionary inatakiwa ibadilishe maana ya confidence, maana ya kujiamini kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu amepitiliza. Huyu akasema kwamba damn, I'm telling you she is like she is. Huyu akasema kwamba mpaka nimelia jamani, I'm happy when Zuchu is happy. Huyu akaja akasema kwamba pole jamani usilie. Huyu akaja akasema kwamba kujiamini nako mashallah bi Zuhura. Huyu akaja akasema kwamba hadi huku dada, kwa sababu kwamba ndio timu Zuchu sisi tunampenda. Ladies, jifunzeni kuwa nyie kama Queen Zuchu. Anasema kwamba speaking of myself, who is still married for 15 years. Anasema men love, kwamba men love your true nature self. The really you, na sio fake fake. So huyu hapa anasema kwamba leo anazungumzia uzoefu wa miaka 15 kwenye ndoa. Anasema kwamba wanaume wanapenda kuona wewe kama wewe ulivyo, na sio vitu fake fake. Huyu akasema kwamba waambia aise, watu wanadiscuss kuhusu uvaji wake, lakini yeye anajua nini ambacho mume wake anapenda na mume wake hata hacomplain, na hiyo ndio go ahead ya Zuchu. Huyu akasema kwamba hivi hii pensi ndio vipi mke wa mtu wewe, hebu badilika basi, umeshakuwa sasa. Huyu akasema kwamba has the husband complained to you? Kwamba bwana mume wake amelalamika kwako kwamba mke wake anavaa vitu visivyoeleweka. Huyu akasema kwamba Zura mikanda nayo tele. Anasema kwamba ni nyie tu, kwamba ni nyie mumseme.